Oh yeah, ni aje wazee? Mko fiti?
Tuko poa, ni aje?
Mko sawa kabisa?
Mm.
Twashukuru.
Hello guys, welcome to the podcast ya Dimba. This is episode 20. Eh, mzee.
Tunakimbia, si mchezo.
Tunakimbia. But iko sawa, ni support ya wasee nimeona pale YouTube. I mean, the numbers zina grow every day. So we really appreciate to all our subscribers and everyone supporting us. Tuendelee na moyo huo huo so that tuendelea kukupatia the best in football content. And you know this is the first part. So you know if it's the first part, usually ni all about local content, local football, what's happening on the local scene. And today tutacover, you know, what's happened this week. Of course, tunajua Harambee Stars played what, two friendlies. I hear the other one yenye tulikuwa tucheze versus TZ imekuwa cancelled, but we'll get to that in a bit. Guys, so we are at the Waterbuck Hotel inside the Rumors Bar. Remember to check out Trek Time Tours and also Beyond Sports KE on all the socials. Also, pia you can follow us at Podcast ya Dimba, at the Dimba Pod on Twitter pia, si ndio? Wazee, Magufuli amedai buda.
Yeah. John Pombe Magufuli.
John Pombe Magufuli, pole sana
Daktari.
to the family na watu wa Tanzania. I mean, imekuwa a big blow. I mean, to one of the biggest doubters wa COVID-19. Na imetake, I believe is one of the biggest victims wa COVID-19.
COVID.
I mean, what really happened? TZ hawaku take precautions vile as other countries ama the rest of the world will take precautions at the time. Wao walikuwa sawa na ile maji yao moto. Wakasema we ukichapa hii asubuhi uko sawa, iwezi kufikia.
Inasaidia pia.
Nakumbuka ile time fulani alisema tuombee wa Kenya, tuombee wa Kenya wale ati waepukane na mambo ya COVID, ati huko kwao imewapiga vita, lakini huko kwetu tunaomba sana haijatushika.
Hey.
I think pia religion in a way, but okay, sitaki ku bring that discussion, but inaweza kuwa pia blind, what's the word? I mean, follow religion sana mpaka inakublind in a way. I mean, uangalie the real situation on the ground that ni normal at the moment because it's really serious. Because kama saizi hapa Kenya saizi tuko what in the third wave.
The third wave, eh?
Si mchezo.
Imekam vibaya that way.
Imekam noma. Anyway, so pole to the family and Tanzanians. This is the first time we're having our first female president in the region, actually, yeah.
Female Muslim.
Yes, exactly. Yes. So props to the women. Hopefully, I think watakuwa na a general election coming soon. This, kwanza ukifikiria vile the last one yenye walikuwa nao ilikuwa very controversial. I mean, huyo msee alishinda sijui na percentage moja crazy sana. Lakini what do we know about politics?
Yetu politics yetu ni futa.
So that's why wame cancel the friendly versus TZ.
Imekuwa called off leo asubuhi.
Okay.
Hadi president ashabonga kuhusu hiyo story.
Oh yeah.
Wacha wa mourn in peace.
Okay. Wacha Kabash useme kitu.
Vizuri tu.
Hii story sijui unafikiria nini buda?
Hmm? Story ya John Pombe Magufuli. I think huyo msee aliona hiyo, sijui venye unasema religion or what, hakuwa anaona kaa kitu ni serious. And then unaona imemhit very hard, eh?
Religion plus tena ignorance. I mean, it goes a long way, but sisi ni nani? So this week Harambee Stars tumecheza two friendlies. One against TZ, hiyo ndio ilikuwa friendly ya pili. And our very own from Nakuru, I mean, tulikuwa na Harun Mwale alimake his debut for the national team. And I'm really happy for that guy. Mwale tulicheza na yeye under 15, 13 huko chini. Tulikuwa tunachezaga tukiona West Youth, hakuwa na viatu. Hata mimi si ati vile nilikuwa nazo hiyo time. But I'm happy for him. Strides amemake in a short time. Well, maybe not really a short time, but ukiconsider the time amekuwa from St. Joseph's, yani kazi yake imekuwa poa. St. Joseph's Ulinzi, from Ulinzi saizi national team. I mean, all I can say manze ni congratulations to the guy. I mean, yeah.
Kumbuka pia amekuwa under 23.
But this is the first time with the national team, the senior national team, and I'm happy for him.
First call up.
Another guy pia ni Elvis Rupia Machapo. I mean, he opened his account with the national team. I'm sure you're friends with Machapo na Mwale pia. So I think wewe ndio umekuwa ukiongea nao, sijui vile wewe una feel about vile umeongea nao, walikuwaje hiyo time ulibonga nao about hiyo representing the country na performances zao, I think zilikuwa poa. So
Kama ya Machapo nafikiri amekuwa akipata hizo call up lakini hajakuwa akimake kwa final squad.
yeah.
So mi kwangu naona ni kaa ilikuwa imechelewa sana kumake that final squad. Mse amekuwa on form ukiangalia kutoka NSL kwenda Nzoia, kwenda Zambia, kurudi Wazito, AFC, unaona? Yaani ule msee amekuwa on form, amekuwa akipiga mabao kila mahali ameenda isipokuwa Zambia kidogo ndo na Wazito pia ikumwenda fiti, but ule msee ule ni talent, mabao anapiga.
Kabash, una feel kwa nini Machapo hajakuwa akimake into the final squad wakati tunacheza games kama qualifiers like the one yenye come up ya Egypt na Togo?
Story ya Machapo, I think it was a matter of time because amekuwa akigrow with time, ligi pia amekuwa akicheza na pia position hapa Kenya, that top top man huwa na, I mean, historia ya Olunga and stuff like, but I think Ghost ameanza kumpea time na obviously anajiprove. Maybe in some few matches, some few one or two seasons, 1 or 2 years, Machapo atakuwa very very top man because ana grow, ana learn. Ona sahii maybe akibaki kwa camp, Olunga wa jet in, I think ata learn. Unajua Olunga ni a top striker. I think he has a lot to learn from him. Wakigel poa with time, maybe watakuwa top strikers in Kenya.
Right, but unajua sasa hii we have seen that the national team has a lot of potential. Tuko na so many young players wenye wamemake kwa hiyo squad ya Harambee kucheza these two friendlies.
A lot, a lot, a lot.
Kumekuwa na very new names, I mean, kumekuwa na so many new names wenye wame play for their first time in the senior national team, ndio? But sasa problem again inaenda kukam. So unajua pia consistency pia ni kitu important.
Ina matter.
Well, yeah, tuko na these young players wenye wana get a chance ya kurepresent the country na kucheza international football, of which itawapatia confidence going forward, sindio? But then again, mapro hawakuwa, wase wa majuu hawakuwa, wase wako Europe hawakuwa, sindio? So what now happens now that we are going to play Egypt, I think in what, one week ama 2 weeks, in 2 weeks time, whatever, sawa? But awase wakikam again, a considerable number ya hao players wenye wako camp saizi hawatakuwa.
Kwa camp watakuwa dropped.
Unajua pia tunaangalia hivi, kuna tournaments zinakaa hapa mbele.
Okay.
Tuko na CECAFA inakuja, hiyo ni ya local based, si ndio?
Yeah, of course.
Kuna CHAN pia inakaa hapa mbele pia. So
So preparation pia ni poa that way, yeah.
mi naona ni poa kwa ama boys hata kama watakatwa ama watakuwa dropped, ni poa wamegain kitu coming to that hiyo stage ya CECAFA ama kamkuzo qualifiers za CHAN na maybe upcoming qualifiers za AFCON, World Cup qualifiers. I think itakuwa imewa boost. Ule kijana atakuwa na tunaitaga stage flight. Hiyo kitu kama hiyo. Hata kwa ati amefika kwa hiyo big stage ameshtuka, oh, unajua ameshazoea. Ni fiti sana.
Lakini what I think venye George anasema, Kiarie anasema, au vijana hiyo exposure ya kucheza hizo friendlies kwanza ina boost their confidence, playing at the top level, playing at the international level na their national team. I think ina boost their confidence level. Na pia Ghost is assembling a team, a young team, of which in the few coming seasons itakuwa ni team poa because ukiangalia the likes of hao kina Mware, Johnson Omurwa, Machapo, Kapaito and the rest.
Yeah. Sorry.
It's a matter of time wakigel in poa, consistent, wakue, yani wakue pamoja with time in the coming few years. Obviously we will have a great national team consist of very young, young lads. Itakuwa very very, itakuwa team poa sana because ukiangalia quality, their quality wise, hao vijana wako poa. Na venye wanasema CECAFA inakuja. CECAFA tukiona hiyo quality na that number yenye tumeona, obviously performance itajileta tu.
Yeah. Do you think it's time for like a rebuild? Ama tungoje hadi qualifiers ziishe?
I think wacha tungoje qualifiers ziishe. Rebuild, it's high time tuanzie mahali, lakini I think tuanza na story kama CECAFA. No.
Hauoni kama saizi pia tunafanya like a rebuild
Okay. Mimi kwangu ningependa,
in a way?
unajua Hizi game mbili on paper hatuna chance
Za qualifiers.
Za qualifiers. On paper hatuna chance.
Okay.
Ni kweli Kabash? But kama tunaweza pea hao vijana at least Jelma Pro na our local based 2 or 3 wacheze hizo game mbili, ya away ya Togo na hii ya home ya Egypt, au maboys wapewe tu hiyo chance, ikuwe ni time yenye tuna build a team for the future, for the next AFCON qualifiers, World Cup qualifiers, unajua?
Yes, tunaweza kuwa na build a future, Georgie, but tuangalie what's at stake here ni the country to qualify for AFCON, right?
I think in time tutakuwa na team, tutakuwa na team fiti.
So at this point sidhani inaweza kuwa ama coach kama Ghost anaweza amua like atuache ikuwe ya gamble, atuache tupatie vijana ati tuwajenge.
Hawezi take hiyo risk.
Okay, sisemi tutake hiyo risk ya vijana, but
I mean, the way unaisema si ati ni mbaya, iko poa, but wakati itakuwa ati ni kama Ghost anatry ku do something like that, itakuwa gamble, unaona? Na at this point hawezi taka kugamble like that, unajua pia lazima pia yachunge kazi yake.
Lakini what I think, Ghost I think amepewa job juzi, si ndio?
But
I think angekuwa kwa hiyo position earlier, angeanza hizi vitu mapema, unaona?
yeah.
As per now, we are aiming for results. Nashika.
Yeah.
We are not aiming to build something, we are aiming for a result. We are aiming for qualification into the AFCON and stuff. So we have a short time. Short time inamaanisha una deal na whatever you have. Au build something. So saa hizi story ya locals maybe ni kidogo, foreigners watakuja tujione kama tunaweza sukuma email tufike mahali.
So I think wale wase watabaki, I mean wachezaji watabaki in the squad from wenye wanacheza locally hapa Kenya ni the usuals tu wenye tumezoea kuona.
Kumbuka MJ, kumbuka pia August ndio ule mse alituletea Deno.
So yeah.
Wacheki.
Alimpatia hiyo chance ya hiyo time.
So ndo nakwambia pia hatuwezi kuwa surprised pia akitupea Deno mwingine.
And speaking of that, by the way, me, you can take it to the bank. Me, I'm very sure Machapo will be ata kwa hiyo squad.
Ataka kwa hiyo squad, eh?
Mimi on my own nafikiria saizi wale mastriker wa confirm hapa Kenya ni wawili.
Yeah.
Si ndio?
Uh-huh.
Kapaito na Machapo.
Okay.
Mmoja lazima ata make bench. Alafu I'm foreseeing a situation mahali Kenya for the very first time tutakuwa na twin striking.
Okay.
Mika anapiga na moja either Kapaito ama Machapo.
Si the first time. Si the first time tumecheza na Twin Striker. Actually tumekuwa tukicheza hivyo for some time.
Lin.
Yeah, kuna time tulicheza na Masud na Olunga.
Tumecheza hivyo for some time. Masud na Olunga hata si kitambo.
Ukiangalia juzi, ukiangalia hiyo situation ni kinda Masud alikuwa kando kidogo ya Olunga, unajua?
Well, unacheza tu playing off Olunga na kusema more like twin striking is more or less the same
Si ile diamond kubwa, ni ile diamond ndogo. Unajua? So I think
Like the same thing, yeah.
thing.
So me I think it's high time tupate local moja anaipiga hapo.
Yeah.
Lakini I'm very sure Ghost will pull a surprise. We tuta have newcomers into the team, na of which itakuwa a very good thing because ukipea mchezaji kama Machapo and another talented young lad akuwe into that team na those big players, itakuwa a
But mtu asipatie opportunity just because Ghost anatry ku appreciate the talent yenye tuko nayo locally na pia kupatia hao wachezaji confidence, because hata hawa wenye wako majuu pia si they are Kenya, so ni wachezaji wetu. Yes.
Ni kweli, lakini ukiangalia pia nani adeserve pale?
So
Ukiangalia kama hao strikers wote saizi wanapiga mabao, so wanapiga mabao.
sijasema wa deserve, but unajua pia quality,
Striker ni bao.
There's a difference between quality na
kuna msee mwenye of course utapata kuna kina Olunga wakikama watakuwa
Ukiangalia
experience.
juu yao wase wengine na pia experience, exactly, yeah.
okay. Yeah, experience ina matter at that stage, but mimi nafikiria kama quality wise Machapo pia ametembea.
Yeah, experience and quality. There's quality, there's experience.
Machapo pia ako na hiyo,
Get the difference. There's quality.
Kuna
Machapo pia ako na hiyo quality hapo juu, unajua? Machapo ni ule msee mwenyewe.
hatujakataa bro. Na unasema aje Machapo is a good striker, atakupatia mabao, si ndio?
Unajua?
Exactly, yeah.
Akiwa within that area, akiwa karibu na goal, utajua tu atafunga anyways, but kuna that experience yenye Olunga ako nayo ya kucheza international football yenye Machapo hana. Unaona, especially playing in a qualifier na game against Egypt, inataka pia experience na mse amecheza hapo.
Well, let me give you an example, yeah? Olunga is playing against Koulibaly and Chapo is playing against Koulibaly. Kuna ule msee ataweza hiyo pressure ataweza kuimaintain, unashika? Anaweza control hiyo pressure na kuna mwenye anaweza panic in the process.
Na anajicontain.
So I think hiyo kitu tunasema difference of quality and experience.
Olunga amecheza top level, amecheza top league. Kwa hivyo yeye amecheza La Liga.
Amecheza La Liga.
Huyu msee against Egypt, against Togo, it will be the same ni kama na ako poa tu, ako comfortable.
Na ukipata maclubs kama hizo, not clubs, teams kama za Egypt national teams na Togo, ndo wakikuja kucheza na Kenya, of course wanajua kuna mse kama Olunga. Wana prepare how to defend against Olunga. But kuna hiyo surprise package, hawajui machapo ni nani.
Ndio hiyo sasa.
Yeah, but sasa at the same time itakuwa hard. Maybe anaweza come on later, which inaweza kuwa good for him, inaweza kuwa good pia for us, na pia itakuwa surprise package because I believe hawamjui.
Wacha tu bank on na surprise ya Ghost.
But well,
Okay, sisemi yote wamjui. Unajua kila coach akiprepare kwanza hapo top level, watafuta clips za hawa si. I think hata coach wa Egypt saizi amefanya homework yake fiti. Maybe ameona hizi friendlies mbili tumepiga, ameona Machapo, ameona Kapaito.
homework.
Unajua?
But vile tunasema tu wanajua hii ilikuwa ya local based players only.
So pia amefanya homework fiti.
Yeah, na expect Olunga.
Si ndio? So wanajua wakati ya qualifiers inafika ni kina Victor Wanyama wanakam, akina Johana, akina Mapake, hao wote hao ndo watakuwa hiyo kwa qualifiers kucheza.
Yeah, na expect Olunga. Okay, amefanya research kubwa sana on Olunga.
So wakiprepare wanaangalia walikuwa na nani, nani, nani ucheza hapa, nani ucheza hapa.
Pia usahau. Okay.
So hawa kwa wase wamecheza local based, mimi niko sure tu Ghost ata pick some mwenye wameimpress.
Mimi nakwambia kuna surprise mob sana zinaenda kutupiga kwa national team.
Cheki. Sawa, ni sawa kabisa. Hata mimi niko ready for changes pia, but nasema wakati hizo games zitafika qualifiers, tutapick the best ama wale wenye wameimpress coach, hao ndo watakuwa picked wawekwe into the final squad.
Unajua kama saizi
But wase wengi wamecheza games za local, hizo hizi friendly za juzi, wase wengi hawatakuwa.
angalia nani alipull. Angalia kama saizi nani alipull hamstring juzi? Joash. Si ndio? Ako hatakuwa. Mandela kwa injured.
Mandela ako injured.
Yeah.
Okay.
So unajua pia ndo nakwambia kutakuwa na surprise mingi. Unaweza kuta Crouch anatafutia msemo atapatana na yeye hapo katikati. Of which hatujui kama Kalaba bado ataitwa.
Kalaba amekuwa akicheza, so maybe anaweza pata hiyo chance.
Hatujui kama ataitwa, unajua?
I think ataitwa, I believe ataitwa.
I believe so also.
Yeah.
And
Because pia ako na experience poa ya kucheza international football, yeah.
we have the good thing about our national team is that we have quality, we have experience, and pia tuko na vijana.
Alright.
Wanakaa.
Ukiangalia pia hizo friendlies za tumecheza juzi, unaona the likes of kina Lawrence Juma juzi ameassist mbili.
Ule boy confirm.
Inamaanisha that guy is on his top form kwa ligi, unaona akona 8 goals, akona some assists unto his name. I think Kenya, what we are lacking is a proper football management, but quality in terms of talent, structures pia.
Na structures pia, na structures pia, bro.
In terms of talent, we are very much talented.
Tuko na talent, tuko na talent poa sana.
Very, very much talented.
Ni watu wafunzwi the right things. I mean, lazima uanze from that level. Tulikuwa na a good friend hapa hivi, chunga usimonde hizo. Check, tulikuwa na a good friend hapa hivi, yeah? Ana stay hapa around hapa Waterbuck. So the guy is from Belgium, unaona? So alikuwa anauliza, tulikuwa na coaches wengine hapa, Coach Jera, of course you know Coach Jera is a usual on the podcast. So wakiongea akamza, "Hey, okay, yeah, how academies around here?" Hey, Coach Jera anamwambia, tuna meet because saizi ni wakati wa shule, so tuna meet with the kids wanna come on weekends, maybe saa zingine maybe Fridays evening, Saturday, Sunday, and that's it.
Weekends.
Akamwambia hapana, si tuko so ahead. I mean, watu hii at a certain age wanaenda academy. Unaona kama stori za kina Iniesta wakijoin La Masia, wanaenda academy ukiwa 9 years. Unatumwa, wewe enda, you're out there living on your own, imagine 9 years. So what happens there? Yes, environment ni ya football, but at the same time wanaenda shuleni wanasoma just like any other kids. Unaona? Mnafanya geography, mnafanya chemistry, nini, all that. But at the same time kuna ile ball ile ya kawaida, kuna time tu mtaenda training, kuna mnafunzwa hiyo, mnazoea, mnakuwa around that environment tangu mkiwa wadogo.
Coming to that.
Kuna kuwa na a good thing about football. Unaona, so like right now, I'm not really sure what FKF ina do with it's doing with ile shule ya Kitale inaitwa aje?
St. Anthony.
St. Anthony's. I think wameweka imekuwa like St.
St Peter's, St Peter's.
Anthony.
Zote St. Anthony pia ni Center for
St. Peter's iko Mumias, ama kuna St. Peter's zingine Kitale?
Kuna St Peter's pia wamepartner with the federation.
Mumias.
Ya Mumias. So I think hiyo inaweza kuwa good thing, unaona? Like watu hii wanaenda at that age, at a certain age wanaanza wanafunzwa the same curriculum ya football. Unapata by the time watu wana graduate from school wametoka with an identity fulani yenye tunaweza create as a country ya football, but still there's a long way to go for us.
I think mimi If I were the president, kama Nick hivi wa football, ningesema kila timu inacheza KPL, ndio ufike hapo KPL lazima ukuwe na U13, 7, 15, 17, 20, unajua?
Ati ndio?
Ufike hapo KPL, ucheze hapo KPL, lazima ukuwe na U13, 15, 17.
Oh, so you're coming back to ile story ya club licensing.
Yeah.
Unajua? Vitu kaa hizo.
But unajua again, it's so hard to implement in the country kama
Hakuna kitu hard kuimplement kwa country. I believe
ndio implement all this, lazima ukuwe na do, bro. Lazima timu yenu ikuwe na pesa, si ni kweli ama?
ndio mimi nakwambia, cheki. Let's say timu kama Tusker Bandari. Nini nafanya wasikuwe na timu mpaka ya ladies?
Yes, hizo ni clubs zinajiweza.
Nini nafanya wasikuwe na timu mpaka za ladies?
But maybe unapata kuna a lot of
We're coming
Unajua?
bureaucracy involved
on that
Eh?
na
we are coming back to football management, eh?
Eh.
Juu unaona, like there was a time venye Mosi anasema like All Stars tukiwa Premier League, hiyo time SuperSport walikuwa wanasema lazima for you to play our league you must have an under 20.
yeah.
Na kulikuwa na time kulikuwa na ligi kulikuwa na tournament ya under 20 inachezwa, because hiyo inakuwa easier for the team ku pick up talents, because unapata you have an under 20 tournament, you can go there, you can spot one or two players.
Yeah, nakumbuka, yeah.
Like now I can see Benson Omala, huyu wa Gor Mahia, is heading to that top tier league, anaenda Sweden.
Under Sweden.
That time.
Ni that tier.
Yeah.
That year.
Anaenda wapi? Swedish that tier, FC Linköping City, and is said to be officially unveiled.
Yeah.
So I think
Niliona 9 months, I think.
But wacha malize shule though.
hiyo ni anamaliza shule kwanza. I think ako form 4,
Ako form 4?
Ako form 4.
yeah.
Ah, si exams basi ni yeah.
April karibu kumaliza.
Karibu kumada.
So I think kuwa na under 20 itasaidia sana kupoach hizo talents nini nini
Sana sana.
But then again, Kabash, hiyo time ya unasema hiyo ya KPL under 20s, most teams hawakuwa na under 20s really. Watu walikuwa wanatafuta wase, hiyo tournament ikikaribia, wana set up a team very quickly, wanatafuta players juu from all over the place, wanakuja kucheza. Si team yao. Like for Nakuru All Stars, I think at that time Nakuru All Stars had the best model ya any club ama club zote
I
in Kenya.
in Kenya because walikuwa na all the structures, walikuwa na the first team.
think pia Thika had the structures.
Okay, maybe, but I believe your All Stars your time mi nili witness, but ilikuwa very practical.
Yeah. Kulikuwa Thika, All Stars, Mathare.
Yes.
Lakini venye MJ anasema, unaona sahii, so speaking of All Stars and stuff, at that time All Stars ikuwa na hizo U13, U20, U17.
Nadia Academy.
I think wachezaji wengi sana walikuwa exposed.
Yeah, right.
Ukiangalia in Kenya, wachezaji wa All Stars, you go into each and every team, huwezi kosa mchezaji wawili ama mmoja wa All Stars.
Mwenye amewahi kuwa Nakuru All Stars, yeah.
Alikuwa All Stars.
Because I really appreciate what All Stars did at that time. Mi nilikuwa mchezaji wao. I think tuna lack kitu saa hizi compared to that time. Sahii tuna lack kitu, tunaona sahii society yetu kuna kitu inakosekana. Unaona, hiyo structures ilikuwa inasaidia sana because there are players like huko chini, I'm sorry to say the name, kuna mchezaji kama kuna Ngume ako St Joseph. The players as at now ako top, inamaanisha angekuwa exposed kidogo tu hivi angepata team poa, because in football when you're uko pale juu, form yako iko poa, usipokuwa exposed usipopata that exposure, pia confidence yako inarudi chini, because unaona, manzee, I'm bagging goals, niko juu, sipati team, what's going on?
Right.
So unaona hiyo exposure ndio ina lack. We are lacking proper, proper teams za ku expose our players.
Au unajua pia clubs has invest in scouting, so hii inakuwa really hard. That's why kuna koga na hizi moments wakati ligi inakaribia kuanza ama during the breaks unasikia wameita ati hey, open trials, wachezaji 600 wanatokea, wewe utaonekana aje?
Very hard.
I think hata siku hizi hakuna open trials. Ni timu moja ama mbili inapiga open trials.
Yeah, but imekuwa ikihappen. I think this time ni vile tu ile COVID ilikuwa hiyo time ya COVID watu wakiresume ingekuwa really hard.
Saizi okay, imekuwa saizi I think saizi Kenya teams zinafanya, most teams zinafanya ni akikama ana identify MJ, anakuambia come you try out na sisi for a week.
Yeah. Kuona identify.
Ukimpress unasainiwa. Lakini ile ya open trials nafikiri inaenda ikiisha polepole tu.
Anyway guys, nimekuget, but because of time I think we have to finish it right there though. Hopefully next week we'll get to host former Zoo TM Lazo Danga. Hopefully ata come on the pod atupigie story mbili kiasi, what's happening over there and why he had to leave his role. Striker wa Gor ule former anaitwa Kip ameenda
Keep.
Kipkurui ameenda Ulinzi, are you sure?
Ulinzi.
Hajakuwa confirmed.
Si Ulinzi?
City Stars pia ni rumors zote.
Simba wa Nairobi claims that anaweza enda City Stars.
Okay. Eh?
I think huyu mchezaji ali terminate contract yake na Gor. Kuna mahali nilisoma jana ali terminate contract. I think pia federation ikamsaidia kumpatia hiyo release letter. Hapa nje wachezaji pia wako na families.
Ni ukweli, ni ukweli.
Speaking to the football managers, football management in every team, wachezaji pia wanahitaji pesa ndio waweze kujikimu kimaisha. So jaribu to support our players because usiposupport huyu mtu uweze kuwa anakuja training back at home analala njaa. Unaona inakuwa issue.
Right.
Unaona
So Gor is also conducting an interior investigation ya history ya match fixing.
match fixing.
But we'll get to that maybe next week. Hopefully we'll get to tackle that. Origi is back. Norway, yeah?
Yeah.
Amepata timu ingine huko. So that's fine. Sindio? Anything else, guys, you want to add on? Because naona wacha tuseme tu next week, sindio?
Haya.
Labda tu touch on fixtures, yeah.
Fixtures za this weekend, yeah, very quickly.
Kuna fixtures kadhaa kesho pale Posta inapiga na Mathare.
Right.
Kuna City Stars Tusker, hiyo ni Saturday.
Fixture poa hiyo.
Sana.
Vihiga FC watu wa conform hapo bamba sana. Hiyo ni Saturday saa 9. Alafu on Sunday kuna game kadhaa.
Bidco na Gor.
Kuna Gor pale. Hii game ya Gor bana.
Wanacheza na Bidco.
Na Bidco game moja tricky sana.
Na Bidco anaweza pull up surprise because Bidco sasa hivi wamekuwa wakichukua points.
Mbaya sana.
Yeah.
Alafu pia hiyo Sato kuna game moja hatari sana. Hii game naweza penda sana kuiwatch, Wazito Bandari. Pale kuna vijana wetu kadhaa naweza taka kuona.
All right. Anyway, guys, thank you so much for watching na ku subscribe to the channel. So until next time, tutakuwa hapa. Well, look out for the second part ya international football. I think these guys were what to stay on. And thank you so much, like I said. And until next time, have a great week ahead. Great weekend, sindio? On weekend kuna a lot of sporting events, so make sure you catch that. Until next time, cheers.